أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa tuko katika mwezi mtukufu, mwezi adhimu, mwezi uliokuwa bora kabisa katika miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao una fadhila kemkemu kwa riwaya sahihi, riwaya mutawatira ambazo zimeelezea fadhila za mwezi huu. Ndani ya mwezi huu, tukiwa ndani ya siku hii ya leo, tukiwa tumeshaingia siku ya 13 ya mwezi huu wa Rajab, umma wa Kiislamu ulipata ujio mtakatifu, ujio ambao ulishangaza dunia tangia kuumbwa ardhi hii mpaka umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambao ndio umma wa mwisho katika silsila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta mitume wake mpaka Mtume Muhammad akawa ndio mtume wa mwisho na umma wake ni umma wa mwisho. Utakapoondoka katika ulimwengu huu, bado hakuna ujio ambao ulikuwa ni bora kuliko ujio ambao ulitujilia tarehe kama hii ya leo ya Rajabu 13, miaka 30 kupita baada ya ule mwaka wa njovu. Watukufu wa Islamu, ujio huu tunaouzungumzia hapa ni ujio wa kiumbe bora zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye si mwingine bali ni Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imamu Ali, kiufupi, unapotaka kumwelezea haujui uanzie wapi wala umalizie wapi, na hatuna hizo makamu za kusimama kumwelezea Imamu Ali, si hadhi yetu. Tunakuja tu hapa mbele kujaribu kuchambua, lakini si hadhi yetu na wala hatuna makamu hiyo ya kumwelezea Imamu Ali. Al-Imamu Ali baharun, ni bahari. Ukitaka kumwelezea Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib ni bahari. Bahari siku zote, alhamdulillah, hapa watu wote wameshapanda ndege. Unapokuwa angani kwenye ndege ukaiangalia chini ile bahari, hauoni kwamba uanzie wapi wala umalizikie wapi. Hivi ndio Ali bin Abi Talib. Ukija ukirejea vitabu Ukija ukirejea makala, ukija ukirejea, ujui ushike kipi na uache kipi kwa ajili ya kumwelezea Amirul Mu'minin. Watu wametunga vitabu, watu wametunga mijalladati, watu wamefanya kila kitu vikiwa vinamwelezea Ali bin Abi Talib tu, na pia hawakumaliza. Ana mijalidi kibao 20, 30, 40, zote ni fadhila za Imamu Ali, lakini pia hajamaliza. Akija mwingine naye anachukua zile alizoziacha anaendeleza, naye anakuja mwingine, fulani kuna baadhi ameacha, naye anaendeleza. Kama alivyosema ndugu yetu hapa ambaye ndio MC wetu wa hafla, mpaka wale maadui wakajawa na chuki kuona kwamba ni kwa nini kila mmoja anamuelezea huyu mtu, wakaanza kudhoofisha kimoja baada ya chengine. Walivyoona wanadhoofisha, likaja kundi jingine la maadui likaona kwa nini huyu amedhoofisha mpaka amepitiliza kiasi, akaanza kusahihisha moja baada ya nyingine. Huyu ndio Ali bin Abi Talib. Hii ni ada ya Mashia, hii ni ada ya wafuasi wa Ahlul Bait. Inapotokea minasaba yoyote, minasaba ambayo inawahusu na kuwalenga wale maasumina 14, wafuasi wa Ahlul Bait ni lazima waiadhimishe minasaba hiyo. Bali si wale maasumina 14, hadi wale ambao wana intima na wale maasumina 14 pia wafuasi wa Ahlul Bait wanaadhimisha minasaba hiyo, hawachagui. Na hichi ndicho kilichofanya mpaka wale ambao si wafuasi wa Ahlul Bait wakajawa ni chuki, wakajawa ni hiqid, wakajawa ni husda. Kwa nini kila siku ni fulani ndo anatajwa? Kwa nini kila siku yuwatajwa fulani, fulani hatajwi? Kwa nini? Mtu anayejiita ni shekhe, anayejiita ni ustadhi, ni mwalimu anayefundisha madrasa, anasimama mimbar msikitini, anasimama mimbar katika hafla na kusema kwamba Mashia katika moja ya vitu ambavyo wanakosea, kwa nini kila siku ni Huseini? Huyu mtu ana akili? Amejawa na chuki, amejawa na hikidi. Linapotajwa jina la Hussein kwake yeye anachukia. Huseini yupi? Ambaye Mtume Muhammad anasema kwamba wale vijana wote watakaoingia peponi sayyiduhum man? Al-Husayn ibn Ali. Lakini mtu anachukia. Bali mwingine si kuchukia tu, chuki zake zilipitiliza. Kama mtakuwa mnafuatilia hizi klipu huko mitandaoni, mpaka anadiriki kusema kwamba wale Mashia kule Irani wanampenda Huseni kwa sababu Huseni alioa Mfursi. Hizi ni akili kweli? Mtu mwenye akili anaweza akasimama akazungumza maneno haya mbele ya hafla? Na kama sio hivyo, mbona hawaadhimishi minasaba ya kina Ali bin Abi Talib? Huu ni mnasaba wa nani? Na hawa wanaoadhimisha ni kina nani? Leo hii nyinyi na watu wenu mnajua kwamba Ali alizaliwa leo? Mnaadhimisha mnasaba wa kuzaliwa Ali bin Abi Talib. Si ni sahaba katika masahaba wale wangapi? Hawafahamu hata ni lini Ali bin Abi Talib alizaliwa, na wala hawana habari. Lakini kwa chuki walizokuwa nazo wanakuja wanazungumza vitu ambavyo vinapingana na uhalisia wa wafuasi wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wafuasi wa Ahlul Bait hawachagui munasaba, uwe ni mnasaba wa al-Imamu Ali, uwe ni mnasaba wa al-Imamu al-Hasan, uwe ni munasaba wa al-Imamu al-Husayn, wa al-Imamu Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, wa al-Imamu al-Baqir, wa al-Imamu as-Sadiq, maimamu wote na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wafuasi wa Ahlul Bait wanaadhimisha mnasaba hiyo.
Ukija mwezi wa Safar, wanaoadhimisha msiba wa Mtume Muhammad ni kina nani? Ni wafuasi wa Ahlul Bait. Wale wengine wanajua siku ya kuzaliwa tu, siku aliozaliwa zitapigwa twari, maulidi, watu watakula ubwabwa. Siku aliofariki ukiwauliza mtume amefariki lini, pia hawafahamu. Ramadhani 19 mpaka 21. Kama kweli wewe unasema wafuasi wa Ahlul Bait hawaadhimishi minasaba ya Ali bin Abi Talib, huko uliko kuanzia 19 Ramadhani mpaka 21, waangalie ni mavazi gani wanayovaa, utajua kwamba wanaadhimisha au hawaadhimishi. Kwa hiyo ukija ukiangalia silsila hii, unakuja unakuta ni ile ile silsilatul al-Amawi, ni silsila ya Bani Umayya, silsila ambayo ilianzishwa ikawa ni kampeni maalumu ndani ya miaka 83. Katika mimbar anatusiwa nani? Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Watu wanasimama kwenye mimbari msikitini na kumtusi na kumlaani Ali bin Abi Talib, na aliyeasisi hiyo ni sahaba. Aliyeasisi hiyo ni nani? Ni sahaba Ibn Taymiyyah, pamoja na ujahili aliyokuwa nao katika Minhaju Sunna analitaja hilo, analizungumza na anamtaja ni nani aliyeamrisha watu wamlaani Ali na kumtokana Ali. Ni kwa nini? Alifanya kosa gani? Ni kwa sababu gani? Leo hii tunakuja tunajiuliza, khalifa wa kwanza alipita kwa amani kabisa, hakukuwa na tatizo lolote. Khalifa wa pili alipita kwa amani, hakukuwa na tatizo lolote. Khalifa wa tatu alipita kwa amani, hakukuwa na tatizo lolote. Kwa nini vurugu zianzie kwa khalifa wa nne? Kwa nini Muawiya hakuwepo kipindi cha Abi Bakar? Muawiya hakuwepo kipindi cha Umar? Muawiya hakuwepo kipindi cha Uthman? Ni kwa nini leo hii baada ya Uthman vinazuka vita, yanazuka machafuko kati ya Waislamu na Waislamu kwa visingizio tofauti? Wanakuambia tunatoka kwa ajili ya kudai damu ya nani? Damu ya Uthman. Mnadai damu ya Uthman. Ni nani wa kwanza ambaye baada ya kupata habari ya kufariki Uthman ibn Affan alisimama na akasema laana Allahu man qatala Uthman? Ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kwa nini leo hii mnatoka katika vita vya Jamal mnapigana na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Hilo halikuwatosha. Wanatoka katika vita vya Siffin wanakuja wanapigana na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Kwa nini ni huyu mtu mmoja tu anapigwa vita? Ni kwa nini? Ni kosa gani alilolifanya? Ana kitu gani hasa kinachowafanya mpaka mumpige vita? Mbona tangia mwanzo hakuwapiga hao wengine vita, mliwaacha wanapita kwa raha mustarehe? Unakuta kwamba ni kampeni hii tunayoiona sasa hivi inaendelea, yote ni kampeni, imeanza, ina silsila kuanzia nyuma. Watu walikuwa wana chuki dhidi ya Ali ibn Abi Talib, watu walikuwa wana hikdi dhidi ya Ali ibn Abi Talib, watu walikuwa wana husda dhidi ya Ali ibn Abi Talib. Na haya yote ni kwa sababu gani? Shekhe wetu ametuambia hapa, kutokana na fadhila, kutokana na ubora, kutokana na karam alizokuwa nazo Ali ibn Abi Talib, hakuna sahaba aliyokuwa nayo. Na haya ni maneno ya Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal anazungumza mwenyewe kwa kusema kwamba katika ubora, katika fadhila, katika utukufu hakutokea sahaba yoyote ambaye anafanana na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ala Muhammad. Maneno anayonukuu Ahmad bin Hanbal haya. Sasa vile vilikuwa vinawauma, vile vilikuwa vinawakera, Vile vilikuwa vinawakereketa, ni kwa nini Ali? Na ndio maana hata Mtume aliposema hebu nipeni karatasi na kalamu niwaandikie, hata nikija nikifariki msije mkapo. Wote wakajua huyu sasa nataka mtawalishe Ali rasmi. Wakakataa na kumtuhumu Mtume kwamba anabobokwa. Kwa sababu gani? Mtume alifahamu kwamba hawa pamoja kwamba katika siku ya Ghadiri niliwaanishia, lakini watakuja watampinga Ali bin Abi Talib, watampinga, niwathibitishie. Na wakakataa ule uthibitisho ili waweze kutimiza mambo yao ambayo walioyafanya. Ali bin Abi Talib, ubora aliyokuwa nao uliwafanya baadhi ya masahaba wakawa wana hofu, wamejawa ni hofu, wamejawa ni woga, wakawa wengine wana hikdi, wana husda dhidi yake. Na ndio maana ilivyofikia kipindi chake tu migogoro ikaanza. Kwani aliyemuua Ali bin Abi Talib ni kafiri? Si ni Muislamu, Sheikh? Tena rejea historia upate sifa za Abdurrahman ibn al-Muljim alikuwa vipi. Lakini leo huyu si huyu amekuja amemuua Ali bin Abi Talib. Aliyemtuma Abdurrahman ibn al-Muljim ni nani? Ni kafiri? Ni Muislamu, lakini ni hiqd. Hiqd. Faaudaa qulubahum ahqadan. Katika dua Nudba tunasoma kwamba hiqd zilijaa katika nyoyo zao, ahqadan badariyan, khaybariyan, hunainiyan wa ghairahun. Hizi ndizo zilizokuwa zikiwasumbua watu mpaka kina Ibn Taymiyyah, kina nani, mpaka leo hii tukija tukiangalia, bali kuna watu wameingizwa katika hii system bila wenyewe kujifahamu, na wanaona wanatetea, kumbe wapo katika system ya kutetea siasa ya nani? Ya Bani Umayya. Ndio maana leo hii watu wanachukia Mashia wakiwaona wafuasi wa Ahlul Bait, wengine watawaita makafiri, wengine watawaita nani, kila watakalotaka kuna nini, kwa sababu ya chuki tu. Na sio hayo tu, hata lile tamko lile ambalo akitajwa Ali wanasema karramallahu wajhahu, pia wanataka waliondoe, na kuna wengine pia hawalitamki. Kwa sababu gani? Ili ukilitaja wengine wanakuambia sasa hapa inaonekana ni Ali tu peke yake ndo akusujudia masanamu. Hauoni kwamba hapa wengine tena wanaingia kwenye ishkali? Sasa shekhe, kama walisujudia masanamu, kwa tatizo liko wapi? Si ni imani zao wenyewe? Vitabu si vinazungumza? Mmoja katika wao siku hiyo alikuwa amekaa, njaa ikambana, njaa akaumwa na njaa. Njaa ilivyokuwa imemuuma, taban kabla ya hapo yeye alikuwa amekaa yuko katika hafla na masahaba, akaonekana analia sana, alafu baadaye akawa anacheka kweli. Akaulizwa, ya khalifata almu'minin, ni kwa nini umelia alafu baadaye ukacheka? Akasema, bwana, mimi nimelia kwa sababu nakumbuka kipindi hicho sisi tulikuwa tunachukua hizi tende hizi halafu tunazitengeneza sanamu. Palikuwa pana tende pale. Tukishazitengeneza sanamu hizi tende, halafu tunaanza tunasujudia, tunaabudu. Ni sahaba huyo, ni mmoja katika masahaba wakubwa. Anasema halafu tunafanyaje? Tunaziabudu. Sasa nikalia kweli, hivi tulikuwa sisi kweli na akili zetu tunaabudu tende? Yeye mwenyewe anazungumza hivyo, sisi na akili zetu kweli tunaabudu tende? Sasa hivi nacheka, baadaye nilivyocheka nimecheka kwa sababu gani? Ilikuwa mimi njaa ikiniuma naenda kwenye ile miungu ile na mbandua mmoja mmoja na kula. Sasa nikacheka, huyu Mungu gani tunamla huyu? Sasa kama wewe shekhe ulisujudia masanamu, tatizo liko wapi? Ali hakusujudia. Kwa hiyo ile karramallahu wajhahu pia inafanyaje? Inawaumiza. Wengine wamefikia hatua sasa hivi hata visomo vya Qur'ani wakimaliza, wakihitimisha kusema sadaqallahu, ile al-aliyu pia wanaona ni shirki kuitamka.
Wanasema sadaqallahu alazim. Ukiwaambia kwa nini, ukaambia shirki. Shekhe, Ali hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani tamko la Aliyun, kumtaja Mwenyezi Mungu na kuleta Ali limekuja mara nyingi katika aya tofauti tofauti, na inafahamika ni sifa ya Mwenyezi Mungu, sadaqallahu al-aliyyul azim. Lakini wanaona kwamba hapa tukisema hivi mashia watapata kichwa. Shekhe, kwa nini mnakuwa mko namna hii? Kwa nini mna hikdi? Hizi husda zinatokana na nini? Chuki zinatokana na nini? Na ndio maana tunamuona Muawiya ibn Abi Sufyan anaingia katika vita vya Siffin kupigana na nani? Na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Vita vinapamba moto. Siku moja Ali ibn Abi Talib akiwa yuko katika vita moja, katika vita vimepamba moto sana. Al-Imamu Ali ilikuwa anajulikanwa akiinua upanga, upanga wake haurejei. Hilo hata mukhalifina wenyewe wanakubali, hata wale wanaomchukia wenyewe wanakubali, bali hata mushiriki wenyewe pia wanafahamu hilo na wanalikubali kwamba Ali alikuwa akiinua upanga, upanga haurejei. Sasa vita vimepamba moto haswa, hali imekuwa ni ngumu. Alimamu Ali anatembeza upanga balaa, akaja akakumbana na kafiri mmoja hivi. Sasa yule bwana akaona kabisa hapa mimi nakufa. Kila akiangalia anaona Israeli huyu hapa. Ni nani leo atakaye niokoa na Ali? Yule bwana akakumbuka katika kumbukumbu yake kuna mtu alimwambia kwamba Ali, ukija ukimuomba jambo lolote lazima akupe. Ukimuomba swala lolote lazima atimize. Akamwambia hii ndio sifa ya Ali, Hassan, Huseini, hawa watu ni wakarimu sana. Sasa yule bwana baada ya kukumbuka hiyo, hapo yuko kwenye vita, alivyoona sasa hali ni mbaya, akamwambia yabna Abi Talib habni saifak. Akamwambia Ali, naomba panga lako bwana, mimi nina shida bwana, hilo panga lako naliomba. Katika hali ya vita, shekhe Ali bin Abi Talib baada ya kusikia maneno yale akachukua ule upanga akautupa, akabaki hana upanga. Sasa alivyobakia kwamba hana upanga, hali ya kivita mnaifahamu. Yule bwana pale pale akastaajabu, huyu mtu ni vipi? Tuko katika vita na hapa nataka niue, namwambia habni saifaka, na yeye kweli ananipa upanga. Akamwelekea Ali bin Abi Talib akamwambia, ajaban minka ya ibn Abi Talib, ninakustaajabu sana wewe. Afi mithli hadha alwaqt tadfa'u ilayya saifak, huu muda kweli ni wa kunipa mimi panga lako wewe? Sababu jamaa kweli aliona kwamba hapa kweli mimi nilikuwa nakufa, na ule upanga akichukua ni kwamba anamuua Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo akamuuliza, afi mithli hadha alwaqt tadfa ilayya saifak, katika muda kama huu kweli hivi wewe unanipa panga lako? Una akili kweli wewe? Ni mzima? Ali ibn Abi Talib akamgeukia yule kijana akamwambia, ya hadha madadta ilayya yada almas'ala, wewe umeniomba, ndio nilikuwa katika vita, lakini umeniomba, umeonyesha una uhitaji fulani, mimi nifanyaje sasa? Walaisa minal karami an yuradda sail, si katika utukufu, si katika ukarimu mtu atakapokuomba usimtekelezee haja yake. Yule kafiri baada ya kusikia maneno yale ya Alimamu Ali akajigaragaza chini. Alivyojigaragaza akaelekea kwa Ali bin Abi Talib, kisha akamwambia hadhihi siratu ahli din, akamwambia watu wa dini mwenendo wao ndio huu huu. Yule bwana akasilimu pale pale.
Huyu ndio Ali bin Abi Talib. Hadi katika vita alikuwa anachunga nidhamu ya dini iko vipi. Hadi katika vita alikuwa anachunga nidhamu ya dini, na ndio maana katika vita vya Siffin, nafikiri mtakuwa mnalifahamu ile, baada ya kwamba mashambulizi yamekuwa ni mazito katika vita vya Siffin kulikuwa kuna mabwana wawili hawa, kuna Muawiya alafu kulikuwa kuna Amru ibn As. Hawa kila mmoja alikuwa anatamani kwamba huyu afe niwe mimi. Muawiya yeye ndo amechukua mamlaka, Amru ibn As naye alikuwa anatamaa ya mamlaka, na Muawiya ameshamjua kwamba huyu anatamaa. Sasa vita vilivyokuwa vimezidi, hali ni ngumu, Muawiya akajua hapa mimi naondoka. Sasa akamtanguliza Amr ibn As, akamwambia hebu nenda ingia vitani. Amr ibn As bwana akapigana akapigana. Sasa al-Imamu Ali kashamaliza wote, anamuelekea Amr ibn As hivi, hali ni ngumu. Amr ibn As bwana akakimbia, toka mbio, kimbia kimbia kimbia, mpaka akafika sehemu sasa akaona hapa mimi nafa, sina pa kukimbilia tena. Farasi anakuja spidi namna hii. Amr ibn As akatoa lishuka lake lile, yale manguo yake akaanza kuangusha moja moja, kofia nini, mpaka akabaki uriana. Imamu Ali akapindisha farasi wake akaondoka. Kwa sababu gani? Karamallahu wajhahu sharif. Imamu Ali alikuwa katika sifa kama hiyo. Ndani ya vita Muawiya anakuja anamuuliza Amr ibn, man anqadhaka min Ali, ni nani aliyokuokoa na Ali? Akasema innahu min maajizi Amr ibn As. Kama ulikuwa ufahamu kwamba Amr ibn As ana miujiza, leo sasa ndo ameonyesha muujiza wake. Allahumma salli ala Muhammad. Hali ilikuwa ni tete. Ali bin Abi Talib hata katika vita alikuwa anachunga hili swala. Ndio maana wakamuonea hikdi shekhe, wakawa wana husda na yeye, si katika ilmu tu, bali hata katika masala kama haya Ali bin Abi Talib alikuwa yuko makini. Faaudaa qulubahum ahqadan, nyoyo zao zikawa zimejawa ni hikdi, nyoyo zao zikawa zimejawa na husda, kutokana na adhama, kutokana na cheo alichokuwa nacho Ali bin Abi Talib. Watu walikuwa wanamuogopa shekhe. Hata siku moja inanakiliwa kwamba baada ya kuona kwamba vurugu zimezidi nyingi kati ya Ali bin Abi Talib na Muawiya, Amr bin As akaja akampa ushauri Muawiya, akamwambia Muawiya, hapa mimi kila nikiangalia naona hizi vurugu zote chanzo ni wewe na Ali. Sasa njia ni moja tu, wewe na Ali, chukua upanga na Ali achukua upanga, mpigane, atakayeshinda ndio huyo huyo, vurugu zitakuwa zimeisha. Ukimuua Ali basi, na mimi naamini utamuua wewe. Muawiya akamgeukia Amr bin As akamwambia, wewe unatamani hichi cheo changu? Aliyekwambia Ali anashindwa katika vita ni nani? Kwa hiyo walikuwa wanafahamu, walikuwa wanajua. Huu ni katika upande wa masala kama haya. Katika ilmu ndio kabisa, hakuna hata mmoja aliyokuwa anamgusa Ali bin Abi Talib, hakuna hata mmoja. Siku moja ilikuwa ni kipindi cha khalifa wa pili, alikuja Myahudi mmoja. Yule Myahudi alivyofika pale akamwambia khalifa wa pili, bwana, mimi nataka nislimu, lakini kuna mambo yangu kadhaa hayo. Haya mambo yakishatimia mimi nasilimu bila wasiwasi wowote. Khalifa akajikaa sawa na majoho yake akamwambia, taja, bora umetaja kusilimu tu, hamna tatizo, wewe taja lolote lile. Yule bwana akamwambia Umar, mimi nataka nisilimu, lakini jambo la kwanza, napenda sana fitina. Uhibbu alfitna, ninapenda fitina.
Khalifa wa pili akatulia kidogo, sura ikaanza kukunjika. Huyu anapendaje fitina huyu? Akamwambia okay, jengine. Akamwambia jengine, wa akrahu alhaq, ninachukia haki. Jazba zikaanza taratibu. Mheshimiwa tunajua kwamba alikuwa ni mtu wa jazba, anachukia haki alafu anataka asilimu. Sasa vipi sasa? Akamwambia okay, taja jengine. Sasa ile sauti ile bashasha inapungua. Akamwambia jengine, wa usaddiqu alyahuda wan nasara, mimi bwana, katika watu ambao nawaona ni wa kweli ni Mayahudi na Manaswara. Sasa yule bwana akaona du, huku anakoenda sasa siko, mwili unaanza kutetemeka. Akamwambia okay, malizia jengine. Akamwambia jengine, wa uminu bima la arahu, kile ambacho mimi sikioni ndo ninachokiamini. Lakini sijui naona wewe unasema unaswali sijui nini swali, mimi siamini, mimi naamini kile ambacho sikioni. Akamwambia okay, kuna jengine. Akamwambia jengine la mwisho, wa uqiru bima lam yukhlaq. Kabla hajamalizia yukhlaq, jamaa akashachomwa panga akaanza kumfukuza. Kaona huyu sasa huko anakuelekea siku mbio, fukuzana fukuzana mbele. Sasa wanakuja wanakutana na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib anamwambia he, wewe khalifa wa Mungu vipi tena? Mbona hali imebadilika? Mwili mwekundu unatetemeka, kuna nini? Akamwambia umemwona huyo kijana huyo, msimamisha, huyo ni kafiri, haki yake ni kuuliwa. Ali bin Abi Talib akamwambia kijana, hebu tulia, hebu njoo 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 njoo. Anatetemeka yule kijana, anajua kweli mimi hapa. Naambia hamna bwana, hamna mtu anayekupiga, tulia. Akakaa, akamwambia he, ukafiri wake uko wapi? Akamwambia huyu bwana amekuja amesema nataka silimu, lakini ana masharti yake ya ajabu sana. Akamwambia masharti yao ni yapi? Akamwambia sharti la kwanza anasema anapenda fitina. Ali bin Abi Talib akamwambia hata mimi pia napenda sana fitina. Yule bwana sasa pumzi zikamshuka, na wewe pia unapenda fitina? Akamwambia ndiyo, kwani haujasoma Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanun fitna. Sasa wewe upendi watoto wewe? Upendi pesa wewe? Akamwambia okay, hilo hamna tatizo, hilo limepita. Lakini jengine anasema anawapenda Mayahudi na Manaswara, anawasadikisha Mayahudi na Manaswara. Yaani kwake yeye Mayahudi na Manaswara ndo anasema kweli, sisi Waislamu hatuna habari. Ali akamwambia hata mimi pia usadiku Yahuda wa Nasara. Akageuka akamwambia hata na wewe Ali pia unawasadikisha Mayahudi na Manaswara? Akamwambia ndiyo, kwani haujasoma Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema waqalatil yahud laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in. Ni uongo wale walioyasema. Ambia ni kweli, kweli manaswara hawana kitu wala Mayahudi hawana. Hilo mimi nakubaliana nalo. Akamwambia lakini kuna jingine, anasema kwamba huyu anaamini kile ambacho hajakiona. Ali akamwambia hata mimi pia vile vile naamini ambacho sijakiona. Akamwambia kipi? Akamwambia namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijamuona hata siku moja. Yule bwana akazidi bwana kweli. Akamwambia sasa, lakini la mwisho hilo ni kubwa, inabidi tummalize tu hapa hapa. Akamwambia lipi? Anasema kwamba huyu kile ambacho hakijaumbwa yeye ndio anachokikubali. Akamwambia hata mimi pia. Akamwambia kipi? Akamwambia mimi nakubali kiama kipo. Kwani kiama kimeshaumbwa bwana? Yule Myahudi kule kule, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anatoa shahada. Umar bin Khattab akageuka akasema, a'udhu billahi min mu'dhilatin illa min mu'dhilati la aliyun illa biha, kwamba hakuna mushkeli wowote ila Ali atautatua. Huyu ndio alikuwa ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye leo hii tumekusanyika kuadhimisha mazazi yake. Nitamalizia kisa cha mwisho. Tabani leo ni visa tu, mtanisamee mashekhe, kwa sababu Ali bin Abi Talib tulisema kwamba fadhila zake hatuwezi kuzitaja zote. Hivi visa tunavyovitaja ni vichache sana ambavyo vinaelezea ubora wa Ali bin Abi Talib.
Kisa cha mwisho ambacho nitamalizia, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin ajil farajahum, alimpa Ali bin Abi Talib hadia ya dinari zisizopungua dinari 300. Baada ya kumpa ile hadia ya zile dinari, Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi akasema kwamba mimi nitatoa sadaka katika hizi dinari, sadaka ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanairidhia hiyo sadaka. Ali alikuwa akizungumza kitu, basi watu wote wanageuka ili waangalie ni wapi atakapoteleza waweze kuzungumza. Alikuwa akiteleza tu kidogo, oh, mbona Ali yuko hivi, mbona Ali yuko hivi, mbona Ali yuko hivi. Akasema kwamba nitatoa sadaka, sadaka hiyo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanairidhia katika hizi pesa. Siku ya kwanza Ali bin Abi Talib akawa ameingia msikitini. Alivyotoka zake msikitini, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mwanamke. Ali bin Abi Talib akachukua dinari 100 akampa yule mwanamke, alafu yeye akaenda zake. Sasa yule mwanamke kumbe ni mashuhuri, ni mashuhuri kwamba yule mwanamke ni mwanamke ambaye ni mzinzi, ni fajira. Sasa watu wakawa wameshapata upenyo. Oh, Ali bin Abi Talib alisema hivi, leo kampa sadaka mwanamke ambaye ni mzinifu, yule mwanamke ni muovu, yule mwanamke sijui yuko hivi, yuko hivi. Alafu yeye alisema kwamba atatoa sadaka anayoipenda Mungu na mtume. Sadaka hii tangia lini Mungu na mtume wakaipenda? Ali kidogo pale naye moyo ukawa umefanyaje? Umehuzunika. Na hivi kweli imekuwa hivi? Lakini haya hamna tatizo. Kipindi hicho Mtume Muhammad yupo hai, ndo aliompa hizo dinari. Siku ya pili Ali ibn Abi Talib alivyokuwa anatoka msikitini akakutana na kijana. Alivyokutana na kijana akampa zile pesa, akampa, akatoa dinari 100 akampa yule kijana. Sasa watu kumbe wanamfahamu yule kijana ni mwizi. Asubuhi wakaanza kuzungumza, Ali katoa pesa kwa mwizi, alisema kwamba atatoa sadaka, Mungu anairidhia na mtume. Tangia lini Mungu akamridhia mwizi? Tangia lini mtume akamridhia mwizi? Ali tena huzuni ikazidi. Siku ya tatu anatoka tena katika swala ya Isha, anakutana na mtu mwingine, anampa sadaka zile dinari nyingine 100 zilizokuwa zimebaki. Sasa yule jamaa ni katika matajiri wa ule mji, tajiri ghani, hahitaji chochote. Sasa watu asubuhi wakamwambia, sasa yeye anakuja anampa mtu tajiri asiohitaji chochote, kuna maskini kibao huko anashindwa kuwapa sadaka, anakuja anampa huyu tajiri. Kauli yake habaa manthura, hamna chochote. Ali bin Abi Talib huzuni ikawa imemjaa, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akamuelezea lile tukio. Alivyomuelezea lile tukio, Mtume Muhammad akamwambia, ya Ali, hadha Jibrilu yaqulu lak, huyu Jibrili sasa hivi, yani wao ulivyo nani, ulivyokuwa umeacha umekuja tu sasa, Jibrili naye ndo ameondoka hapa, amekuja anasemaje? Inna Allaha azza wa jalla qad aqbala sadaqatuk, Mwenyezi Mungu amekubali sadaka yako. Ameikubali vipi? Wazakka amalak, na vile vile matendo uliyoyafanya Mwenyezi Mungu ameyatakasha. Mtume sasa anaanza kumpa habari Ali bin Abi Talib, anamwambia innal mi'ata dinar allati tasaddaqta biha awwala laila, zile dinari 100 ambazo ulitoa sadaka usiku wa kwanza, waqa'at fi yadi imra'atin fasidan, zilituka kwa mwanamke fasid. Farajaat ila manzilatiha, yule mwanamke akarejea katika nyumba yake. Watabat ila Allahi azza wa jalla, akatubia kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ile sadaka uliyompa wewe.
min alfasad waja'alat tilka dananir ra'sa maliha, zile dinari 100 ulizompa akafanya kwamba ndiyo mtaji wa biashara yake. Wa hiya fi talabi ba'alin tatazawwaj bihi. Sasa hivi amechukua zile pesa baada ya kupata nani, anatafuta mume ili aoe, aolewe. Hiyo ni habari ya ule usiku wa kwanza. Akamwambia wa inna sadaqata thaniya, na ile sadaka ya usiku wa pili ulioitoa, waqa'at fi yadai sariqin, ulimpa mwizi. Walakin farajaa ila manzilihi wataba ila Allahi min sariqatihi, alivyorejea nyumbani akatubu, akatubia kutokana na ule uwizi. Wajaala dananira ra'sa malihi yatajiru biha, zile pesa akawa amefanya mtaji, anafanya biashara. Ya tatu ambayo alimpa tajiri ni vipi? Anasema wa inna sadaqata thalitha, ile sadaka ya usiku wa tatu, waqa'at fi yadai rajulin ghani, zilituka kwa mikono ya mtu ambaye ni tajiri. Lam yuzakka. Angalia hii nukta, hii nukta muhimu sana. Mtume anamwambia Ali kwamba yule mtu lam yuzakki malahu, hajawahi kutoa zaka pesa zake, mundhu sinin, miaka mingi. Ni tajiri lakini hatoi zaka huyu. Farajaa ila manzilihi, akarejea nyumbani kwake. Wawabakha nafsahu, nafsi yake akaifedhehesha yeye mwenyewe, akaanza kuifedhehesha nafsi yake. Waqala shuhan alaika ya nafsi, ni ubakhili ulioje ewe nafsi yangu, ni kwa nini umekuwa bakhili kiasi hicho? Hadha Ali bin Abi Talib. Maneno mazito haya ndugu zanguni. Yule tajiri anasema huyu hapa ni Ali ibn Abi Talib, tasaddaqa alayya bimi'ati dinar, ametoa sadaka kwangu mimi dinari 100, wala mala lahu, na huyu hana pesa zozote. Jamani, tajiri, lakini leo hii anajilaumu, anailaumu nafsi yake, anasema huyu Ali maskini, lakini leo hii Ali ni wa kutoa sadaka kwangu mimi, kunipa sadaka Wa ana faqad awjaba Allahu alayya ala mali zakat li'awamin kathiratin lam uzakkihi fahas, mimi Mwenyezi Mungu ameniwajibisha zaka miaka mingi, mimi sijawahi kutoa zaka hata siku moja. Wewe nafsi una hali gani wewe? Yule bwana akachukua zile mali zake akazikusanya, akaanza kutoa zaka kuanzia miaka hiyo iliyopita mpaka ule mwaka aliyokuwa amefikia. Baada ya kutoa pale, Mwenyezi Mungu akashusha aya yake, akamshusha Jibril, na aya inasemaje? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, bila kuwapotezea muda, huyu ndio Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mama yake Ali bin Abi Talib, uchungu ulivyokuwa umembana, kama ilivyokuwa ni maarufu, anaelekea katika Kaaba tukufu. Alivyofika pale, akaishika lile jengo, akamwambia, mimi ninatawasali kwako wewe Al-Kaaba na yule alioijenga hii Al-Kaaba ambaye ni Nabiullah Ibrahim alayhi salam, vile vile na yule aliyemuumba huyo aliyoijenga hii Al-Kaaba. Basi ile akamwambia, nataka ufunguke ili niweze kuingia humo ndani. Al-Kaaba ikapasuka, watu wakiwa wanashuhudia. Mama yake Ali anaingia na akakaa siku 4. Siku anatoka watu wanamuona yupo na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo hikdi tunazoziona mashekhe leo hii zikiandama wafuasi wa Ahlul Bait, hizi zina vyanzo, hizi zina muntalaq.
Sio leo wala sio kesho, haya matukio yataendelea na hasa anayelengwa hasa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ndio maana nikasema kuna wengine wameingizwa katika huu mkumbo bila ya kujifahamu. Mtume Muhammad alipofariki mtoto wake wa mwisho alisemaje? Mtoto wake wa kiume wa mwisho wakasema Muhammadun abtar, ni abtar huyu sasa hivi, la ibna lahu, kwa sababu hana nini? Hana mtoto. Watu walikuwa wanataka utajo wa Mtume Muhammadi usiendelee, utajo wa vizazi vya Mtume Muhammadi visiendelee, lakini mpaka leo hii kama anavyostaajabu Fakhru Razi kwa kusema kwamba wale walioanzisha manasib za kumtusi Ali bin Abi Talib leo hii hawana utajo wowote katika huu ulimwengu, lakini Ali bin Abi Talib na kizazi chake kila kona kinatajwa na watu mpaka siku ya Kiyama. Watukufu wa Islamu, mujaddadan uhanniukum bidhikra miladi Ali ibn Abi Talib amir almu'minin salawatullahi wa salamuhu alaykum, wa akhtatim kalami wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.